Katika dunia hii ambayo tunaishi, viumbe vyote Mungu ametupa, tumekaa hapa duniani. Nachotamani ukijue ni kwamba kila kitu kina safari yake hapa duniani, na baadhi ya hivyo vitu vyenye safari ni mimi na wewe. Kila mtu anayo safari yake, na kama kila mtu anayo safari yake hapa duniani, nataka utambue jambo moja: kila mtu anayo njia yake anayopitia. Na kama kila mtu anayo njia yake anayopitia, basi kuna kila kitu anachokutana nacho kwenye safari yake. Nachotaka kusema na wewe katika ujumbe huu ni nini? Usikubali kuishia walikoishia wengine. Usikubali kuishia walikoishia wengine. Kwa nini? Safari zetu hazifanani. Ninakopita mimi siko nakopita wewe, anakopita mwingine siko nakopita wewe. Kwa hiyo ile kwamba mwingine amestop haina maana na wewe ustop. Na neno ambalo natamani nikuletee majira haya ambayo ninazungumza na wewe saa hii ni neno hili, kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Toka wewe, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Swali la kujiuliza, anamwambia Abraham atoke wapi? Hilo eneo alikuwa wapi? Na anamwambia aende mpaka nchi atakayomwonyesha. Nchi gani? Kwa ndio swali ambalo natamani tujifunze hapa siku hii na katika kipindi hiki ambacho Mungu amenipa niseme na wewe. Na ili tujue alikuwa wapi na anatakiwa kwenda wapi, turudi kwenye kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 11 mstari wa 31 mpaka 32. Mwanzo 11 mstari wa 31 na 32. Maandiko yanasema hivi: Tera akamtoa Abrahamu mwanawe na Lutu na mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkwewe mke wa Abrahamu mwanawe, wakatoka wote katika Uru wa Wakaldayo waende nchi ya Kanaani. Wakafika mpaka Harani, wakakaa huko. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani. Okay, tunaona hapa Biblia inatuambia safari ya mzee Tera ilianzia Uru wa Wakaldayo, na mahali walipokuwa wanaelekea ni Kanaani. Lakini saa hii habari hii inatuambia wamefika Harani, wamekwama hapo. Na Biblia inasema imetuficha, haituambii miaka ambayo Tera aliishi Harani, ila tunaambiwa tu ujumla wa miaka ya mzee Tera ni miaka 205. Akafa pale Harani, wakamzika pale Harani. Maanake watoto wake wakamzika pale Harani, Sarai mke wake na yeye wakamzika mme wake pale Harani. Sasa wameishia pale, hakuna safari inayoendelea. Kumbuka wametoka Uru wa Kaldayo. Mzee Tera maono yake ni kufika kule Kanaani, lakini wamefika Harani, wameishia pale. Mungu anamtokea Abraham, anamwambia toka, kwenye mlango wa 12 sasa anamwambia toka. Atoke wapi? Maana yake pale Harani alikoishia. Aende wapi? Aende Kanaani, nchi atakayomwonyesha. Kwa nini Mungu alimtokea pale? Maanake Mungu anachojaribu kumwambia Abrahamu ni kwamba ile kwamba baba yako ameishia Harani na safari yake ilitakiwa iishie Kanaani, haina maana na wewe uishie hapa. Uishie hapa. Ngoja nizungumze na wewe kifunuo. Ile kwamba nyumbani kwenu hawakuolewa haina maana na wewe usiolewe. Ile kwamba nyumbani kwenu hawakuoa haina maana na wewe usioe. Ile kwamba nyumbani kwenu hawakuzaa haina maana na wewe usizae. Ile kwamba nyumbani kwenu hawakusoma haina maana na wewe usisome. Ile kwamba nyumbani kwenu hakuna aliyesoma na akapata ajira na akaitwa mheshimiwa kwenye eneo fulani haina maana na wewe usiitwe. Ile kwamba baba yako hakujenga, ile kwamba hamkuwa na maendeleo nyumbani kwenu haina maana na wewe uishie hapo. Tamani kwenda mbele. Ndio maana ujumbe wangu unasema usikubali kuishia walikoishia wengine. Mungu anakuja anamwambia Abraham toka. Maanake nini? Songa mbele.
Kuna mahali babako ameishia, kuna mahali familia yako imeishia, na wewe usiishie hapo. Njia ya baba yako sio njia yako, njia ya mama yako sio njia yako, njia ya walipopita marafiki zako sio njia yako. Mungu amekuandalia njia yako iliyo sahihi. Ndio maana kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 23 ule mstari wa 20 anasema, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako, akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali nilipokutengenezea. Kama kuna mahali Mungu alikokutengenezea, haina maana kwamba wewe walikoishia wengine waishie. No, 2023 kuna mahali Mungu amekutengenezea. Usikate tamaa, Yehova yuko pamoja na wewe. Naomba nikuombee ili Mungu akufikishe salama katika safari yako. Mungu uliye hai, Mungu mwenye nguvu, asante kwa ajili ya mtazamaji huyu anayetazama kipindi hiki. Baba, angalia, amekwama njiani, na anapotazama historia ya kwamba kwenye ukoo wao hakuna aliyewahi kuvuka hapo, na yeye anaishia hapo. Mungu uliyemwambia Abraham, toka, nenda, songa, na Mungu ninaomba mshike mkono mjoli huyu wa kwako, baba huyu, mama huyu, binti huyu, kijana huyu, mshike mkono Mungu, mpeleke mpaka Kanaani yake katika jina la Yesu. Safisha njia yake. Huyo malaika uliyemwagiza amlinde njiani, amuonyeshe njia sahihi ya kupita mpaka mahali ulipotutengenezea kwenye hatima zetu. Mungu ukamwagize huyo malaika katika jina la Yesu. Futa historia mbaya, maana hiyo historia yeye sio miongoni mwao. Katika jina la Yesu Kristo, anayo safari yake, anayo njia yake, mfikishe salama katika jina la Yesu Kristo. Neema yako iwe juu yake, ajijue ya kwamba anatakiwa kufika mahali wengine hawakufika, anatakiwa watoto wake wafike mahali wengine hawakufika. Mpe hiyo neema e Bwana, na mpe hiyo ujasiri wa kusimama ya kwamba hawezi kuishia walikoishia wengine, iwe kazini, iwe kwenye familia, iwe kwenye mahusiano, iwe kwenye afya. Mungu asiishie walikoishia wengine, mpe hatua ya kusonga mbele katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu wangu akubariki. Amen.